Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 14 ya simulizi ya Kiapo cha Jasusi. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Teddy pamoja na Jeff sasa walikuwa wameamua kujitenga na kundi lao la Chita na wameamua kuhamia upande wa pili kwa kina Dastani. Na sasa bwana Jeff alikuwa amechukuliwa hotelini na yuko nyumbani kwa kina Dastani kule Arusha. Sehemu hii ya 15 tunaanzia hapa Dar es Salaam, Tanzania, ambapo tuliona mara baada ya Noah na kundi lake kuuawa kule Arusha kwa maamuzi ya Teddy, Waziri Salvatori alikuwa anampigia simu bosi wake ambaye ni Dr. Mboki, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kusudi kumweleza jambo. Mimi ninaitwa Felix Mwenda, karibu sana katika sehemu hii ya 15 na mtunzi anaitwa Patrick CK. Tukirejea sasa Dar es Salaam, Tanzania, Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Salvatori alipotoka kwenye nyumba ambako alikuwa anaishi Dr. William, akarejea moja kwa moja kwenye ofisi yake. Naona kabisa kuna vita kubwa sana inakuja mbele yangu, na tuna chaguo jingine zaidi ya kupigana tu hii vita iliyoko mbele. Na hiki ambacho amefanya Teddy, naamini kabisa kwamba ni mpango wa Mungu wa kuhitimisha kundi la Chita ambalo limekuwa ni nguzo kubwa sana ya Rais Dr. Enoki. Na kama tukiamua kuingia kwenye hii vita, tutakuwa tunapambana na nguvu kubwa sana ya Rais Dr. Enoki. Swala hili halikuwa katika mpango wetu kabisa, lakini tu limejitokeza na hatuwezi kuliacha. Tayari Teddy ameshatuingiza kwenye hili jambo, kwa hivyo lazima tupambane nalo tu. Wacha kwanza niwasiliane na Dr. Mboki. Alikuwa anawaza pale tu Waziri Salvatori na kisha kumpigia simu Dr. Mboki. Hello Salvatori, alizungumza pale Dr. Mboki mara baada ya kupokea simu hiyo. Madam First Lady, habari za muda huu? Njema kabisa Salvatori, vipi mnaendeleaje? Sisi tunaendelea vyema kabisa madam. Kamelita amekwenda Arusha kuwatazama vijana na leo hii tuna uhakika tutapata majibu ya kitu gani Matayo alificha kwenye hifadhi ya Arusha. Vizuri sana Salvatori. Anatakiwa kuwa makini sana, si unajua eh? Ndio, nafahamu vizuri kabisa madam. Lakini sasa madam, alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatori na kisha alinyamaza kidogo. Kitu gani tena Salvatori? Aliuliza vile swali Dr. Mboki. Kulikuwa na swala ambalo limejitokeza ni kubwa sana ambalo unahitaji kulijua pia madam. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Mboki kwa sauti ya wasiwasi kweli kweli. Unakumbuka kuna yule mtu kutoka ndani ya Chita aliyetusaidia kumwokoa Dastani anaitwa Teddy? Ndio, nakumbuka vizuri, uliweza kunieleza jambo hilo pia. Sasa mara baada ya msaada ule, wenzake tayari wamegundua kwamba anahusika na kushindwa kufanikiwa kwa mpango ule wa kumkamata Dastani. Kwa hivyo alikuwa ameshaanza kumfanyia uchunguzi. Na yeye alipogundua kwamba wanafanya uchunguzi, akatumia uwezo wake wote na kumuua mtu ambaye aligundua jambo hilo. Na mara baada ya mauaji hayo, ikaamriwa kwamba mwili wa huyo mwanamke aliyeuawa ukafanywa uchunguzi ili kusudi kujua kilichomuua ni kitu gani. Na endapo uchunguzi ungefanikiwa kufanyika, basi ingegundulika wazi kabisa kwamba huyo mwanamke ameuawa kwa sumu. Kwa hivyo kumweka katika hatari sana mtu aliyetusaidia ambaye anaitwa Teddy. Na ili kuhakikisha ingi katika hatari, kamlazimu kukiondoa kabisa kikosi kizima ambacho kimekwenda Arusha. Mara baada ya hapo sasa akamfuata Dr. William na kamwomba msaada, naye akanitafuta mimi na nikaenda kuonana na huyo Teddy. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatori na kukaa kimya kwa muda kidogo. Madam First Lady, huyo mwanamke anahitaji kuwaua wote watu wa Chita. Kwa hivyo anahitaji sisi tumsaidie. Na nafikiri kwamba lazima tumsaidie kwa sababu ni muda sahihi kabisa kuimaliza hii Chita. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatori. Hivi kweli Salvatori, unajua ni kitu gani ambacho anazungumza hapa? Aliuliza pale swali Dr. Mboki. Lakini Dr. Mboki, kwa hali ya mambo jinsi ilivyo, hatuna namna yote ambayo tunaweza kulikwepa hili jambo. Teddy alipomsaidia Ivan na kumwondoa katika mtego wa Chita, alijiweka upande wetu moja kwa moja.
Kwa hivyo na sisi moja kwa moja tuliingia katika vita hii na hatuwezi kabisa kuikwepa Madam Mboki. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatore. Kusema kweli kabisa sijui hata nizungumze kitu gani Salvatore kwa hiki ambacho umeniambia jioni ya leo. Lakini napenda nikuweke wazi tu kwamba umenishtua sana. Hiki ambacho unanishawishi tukifanye na kubaliana na wewe ni kitu ambacho ni hatari mno, ambacho hata wewe mwenyewe unajua vile vile. Lakini madam, kama nilivyokueleza kwamba hatuwezi kukwepa jambo kama hili. Kwa hivyo mimi nashauri kwamba tujipange vizuri tuingie kwenye hii vita. Jambo hili halikuwa katika mipango yetu, ndio najua. Lakini kwa sababu tayari limejitokeza, kwa hivyo hatuwezi kabisa kuliacha. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatore. Salvatore, naomba nipatie muda niweze kulitafakari hili swala vizuri. Lakini naomba tujielekeze katika mipango yetu kwa sasa. Tunakwenda vizuri kabisa hivi sasa, kwa hivyo tusiingize tena masuala mengine ambayo yataweza kututoa katika mstari na hatimaye tukashindwa kabisa kufanikisha malengo yetu. Kwa hivyo kwa sasa tujielekeze sana katika kujua ni kitu gani ambacho watakipata vijana kule Arusha, na kisha tujielekeze katika kumwokoa Mathayo Mulumbi mahali ambako amefungwa. Kwa hivyo tujihadhari kwamba tusije tukaongeza mambo mengine na tukashindwa kufanikisha malengo yetu. Tumeshughulikia jambo hilo kwa muda mrefu sana Salvatore, na tumetumia pesa nyingi mno. Kwa hivyo tujihadhari sana tusije tukashindwa kabisa kukamilisha mambo yetu mengine wakati huu tunaoelekea mwisho wa operesheni yetu. Zingatia hilo tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Dr. Mboki. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Dr. Mboki, na ninakuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda vizuri kama tulivyopanga na kuna chochote ambacho kitakachotutoa katika mstari. Lakini pia nakuomba sana ulitafakari hilo jambo ambalo nimekuambia mapema ili kusudi tuanze kujipanga. Alizungumza pale Waziri Salvatore na kisha kuagana tu na Dr. Mboki. Iwe ni kwa ruhusa yake au hata bila ruhusa yake, lazima tuwamalize wote hawa Chita. Alikuwa anawaza pale Waziri Salvatore mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu. Hatuwezi kabisa kuwa salama kama tutawaondoa hawa Chita wote hawa. Na Dr. Mboki anaonekana kabisa kwamba anaogopa swala la kupambana na Chita, kwa sababu anajua wazi kabisa kwamba tukifanya hivyo tunaingia moja kwa moja katika vita na mume wake ambaye ni Rais Dr. Enoki. Na vile vile atakuwa na hofia siri itajulikana kwamba yuko katika mtandao wetu sisi. Lakini hatutakiwi kabisa kuhofia, kwa sababu tunafanya jambo hilo kwa manufaa ya nchi yote na dunia yote kwa ujumla. Kwa hivyo kwa vyovyote vile lazima tujipange, hii vita ni lazima tuhakikishe tunaishinda tu. Na kushinda hii vita ni lazima tumshinde Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye huyo ndio anatajwa kwamba ndiye rais mwenye nguvu kubwa katika bara hili la Afrika. Na jambo hili lazima niwashirikishe akina Kamerita pia na akina Dastani. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba lazima niende Arusha jioni ya leo. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Salvatore. Mara baada ya kutoka nyumbani kwake, Mariana alielekea moja kwa moja katika nyumba ya aliyewahi kuwa mtumishi wa ndani kwa muda mrefu na hadi baba yake alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Blandina Msibi. Alikuwa anapajua vizuri kabisa wapi ambapo alikuwa anaishi. Kwa hivyo alisimamisha gari na kushuka na kwenda kugonga katika geti kubwa mbele ya nyumba ile ambayo ilikuwa na ukubwa wa kadiri. Mlango mdogo wa pembeni ya geti ulifunguliwa. Mariana alikaribishwa ndani na msichana mmoja wa makamo. Nafikiri kwamba sijakosea, hapa si nyumbani kwa Blandina Msibye ama Mama Belinda? Aliuliza vile swali Mariana. Haujakosea kabisa dada, karibu ndani. Alizungumza vile huyu msichana na kumwongoza Mariana kuelekea sebuleni. Mara tu baada ya kuonana, Mariana akajikuta alikuwa anatokwa na machozi. Alimfuata Bi Belinda na kumkumbatia pale pale. Mama Blandina, babangu amefariki dunia, alizungumza vile Mariana. Pole sana Mariana, taarifa hizo hata mimi ninazo pia, alizungumza pale Belinda, na Mariana akafuta machozi na kukaa kwenye sofa. Nimepokea taarifa za kifo cha Dr. Alfredo Kitwe, na kusema kweli kabisa nimeumia sana, kwa sababu Dr. Alfredo alikuwa ni mtu mwema sana mwenye mapenzi makubwa sana na nchi yake. Na kitu ambacho kinaniuma zaidi na kwamba siwezi kuhudhuria mazishi yake kutokana na haya maradhi ambayo ananisumbua. Alikuwa anazungumza pale Blandina.
Ni kitu gani kwani kinakusumbua Mama Brandina? Aliuliza pale Mariana. Kwa sasa hivi hapa nasumbuliwa sana na miguu, na ndio maana umeniona nimelala tu kwenye sofa hapa. Napata shida sana kutembea, alikuwa anajibu vile Brandina. Pole sana mama, lakini mimi naweza nikakusaidia. Mara baada ya msiba kumalizika nitagharamia matibabu yako yote na utapona mamangu, alikuwa anazungumza vile Mariana. Nakushukuru sana Mariana, una roho nzuri sana kama marehemu baba yako tu. Dr. Alfredo alikuwa ni mtu mzuri sana, japokuwa watu wamemfanyia hila na kufunga gerezani bila kuwa na makosa, lakini kusema kweli kabisa hakustahili kabisa kupewa adhabu kama ile. Alikuwa ni rais ambaye alikuwa amejaliwa utu. Mimi nimefanya kazi kwenu kwa muda mrefu sana, na hata alipopata urais Dr. Alfredo hakutaka mtumishi mwingine wa ndani, bali aliendelea kunitumia mimi kule Ikulu na nikaendelea kuwa mtumishi wake wa ndani. Hata nyumba hii ambayo anaishi sasa hivi ni ndiye ambaye alinijengea. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kifo chake kimeniumiza sana Mariana, alikuwa anazungumza vile Brandina. Mama Brandina, usijali kabisa kuhusu hilo. Mimi nitahakikisha kwamba unaweza kuhudhuria mazishi ya baba, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika familia yetu, na ndio maana nimekuja kwako kutaka uhudhurie mazishi ya baba. Nashukuru sana Mariana. Kusema kweli kabisa nitashukuru sana kuweza kufika na kumzika Dr. Alfredo. Nilikuwa natamani sana hata nikupigie simu mara baada ya kupata taarifa za msiba huu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hata nambari zako za simu tu sina. Nilipoteza simu na hivi sasa natumia tu simu nyingine. Alikuwa anazungumza vile Brandina, na mara baada ya mazungumzo kidogo Mariana alizungumza. Lakini Mama Brandina, wewe umekuwa ni mtumishi wetu wa ndani kwa miaka mingi sana, kutoka angani nikiwa msichana mdogo kabisa mpaka nilipokuja kuondoka nchini kwenda kuendelea na masomo nje ya nchi. Na ukiwa pale Ikulu, wewe ndiye ambaye ulikuwa unawapokea na kuwakarimu wageni wote wa familia. Je, kuna mtu ambaye alikuwa anakuja pale mara kwa mara kuonana na baba anaitwa Matayo Mulumbi, labda unaweza kumkumbuka huyo mtu? Mariana aliuliza vile swali. Bi Blandina akarudisha kumbukumbu nyuma na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa Mariana, baba yako alikuwa na marafiki wengi tu ambao walikuwa wanafika mara kwa mara pale nyumbani na Ikulu pia. Namkumbuka vizuri kabisa Matayo Mulumbi. Alikuwa ni kijana mmoja tajiri sana ambaye alikuwa anakuja Ikulu na magari ya kifahari kila mara. Alikuwa ni kijana mcheshi sana na nilikuwa nimezoeana naye vizuri tu. Alikuwa anacheka na kila mtu kijana yule. Na licha utajiri wake mkubwa ambao alikuwa nao, lakini hakuwa na maringo hata kidogo. Alikuwa anazungumza vile Bi Brandina na Mariana kashusha pumzi ndefu. Kwa hivyo kumbe Mama Brandina unaweza ukakumbuka alikuwa anaishi wapi huyo mtu, sio? Mariana aliuliza vile swali. Hapana, kuhusu makazi yake sifahamu ni wapi ambapo alikuwa anaishi. Lakini kile ambacho nakumbuka ni kwamba alikuwa ni kijana tajiri sana. Na hata ukimtazama tu kwa muonekano wake utagundua kwamba alikuwa na utajiri mkubwa sana. Alijibu vile Bi Brandina. Nilifanikiwa kumtembelea baba gerezani siku ya jana na tulizungumza na akanipatia maagizo ya huyu jamaa, ndio maana namtafuta. Kusema kweli kabisa mimi simjui kabisa na wala sijui kabisa ni wapi ambapo naweza kumpata. Na ndio maana nikaamua nije kwako hapa ili kusudi kama utamkumbuka basi unielekeze ambako naweza kumpata ili nimpatie maagizo kutokea kwa baba. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Ni kama nilivyokuambia tu Mariana kwamba huyu jamaa mimi nilikuwa namjua kwa kumuona tu basi pale Ikulu, na sikuwa nafahamu zaidi kuhusu maisha yake yako vipi. Alizungumza pale Bi Brandina na kisha kunyamaza kidogo na kuzungumza tena. Lakini kuna mwanamke mmoja anaitwa Stella. Alishawahi kufanya kazi Ikulu pia na baadaye akaolewa na aliyekuwa mkuu wa magereza ambaye hivi majuzi nilipata taarifa kwamba amejiua kwa kujipiga risasi. Aliolewa na Dr. Isaac au? Aliuliza pale swali Mariana. Ndio. Baada ya kuolewa na Dr. Isaac kabla hajawa mkuu wa magereza, Stella aliacha kazi Ikulu. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba kama utampata huyo mwanamke anaweza akakusaidia, kwa sababu walikuwa wanafahamiana sana na Matayo Mulumbi na mara kwa mara walikuwa wanakutana pale Ikulu na walikuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais.
Kwa hivyo mtafute huyo mwanamke, ataweza kukusaidia kumpata Matayo Mulumbi. Alizungumza vile Bi Blandina. Nashukuru sana Mama Blandina kwa maelezo yako haya ulionipatia, ambayo naamini kabisa kwamba yanaweza kusaidia kumpata Matayo, na kama nilivyokuahidi kuhusu matibabu pia. Kwa hivyo nitatuma gari hapa, litakuja kwa ajili ya kukuchukua na utahudhuria mazishi ya baba, na mara baada ya mazishi kukamilika nitagharimia matibabu yako yote katika hospitali kubwa na hata nje ya nchi ikibidi. Alizungumza vile Mariana. Nashukuru sana Mariana kwa kuja kuniona leo. Na kusema ukweli kabisa nimefarijika sana na sijui hata nieleze vipi furaha nilionayo kwa kukuona hapa siku ya leo. Na kuombea nguvu katika wakati huu mgumu unaopitia. Na nakwambia tu kwamba tuko pamoja katika msiba huu. Nashukuru sana Mama Blandina. Alizungumza vile Mariana na kisha kumwachia Bi Blandina kiasi cha pesa zimsaidia kwenye matumizi mbalimbali, na kisha akamwachia Cecilia, msichana ambaye alikuwa anaishi na Bi Blandina, namba zake za simu ili kusudi awe anampatia taarifa za maendeleo ya Bi Blandina, na kisha alipanda gari lake na kuondoka zake. Stella, mke wa Dr. Isaac, alishawahi kufanya kazi kule wakati baba akiwa rais, na ndio anamjua vizuri kabisa Matayo Mulumbi. Na kushukuru sana Mungu kwa kuendelea kumweka hai Bi Blandina ambaye amenisaidia jambo kubwa sana kama hili. Na kwa sasa nimeshaanza kuwa na matumaini makubwa sana kuweza kumpata Matayo Mulumbi. Sasa nitamtafuta Stella, nitazungumza naye kusudi anipatie maelezo kuhusu Matayo Mulumbi ni wapi ambapo anaweza kumpata. Alikuwa anawaza vile tu Mariana mara baada ya kutoka nyumbani kwa Bi Blandina. Kwa hivi sasa najua kabisa kwamba Stella atakuwa katika majonzi makubwa sana mara baada ya kufiwa na mume wake. Na itapendeza kama nikamfuata na kuanza kumuuliza maswali. Kwa hivyo acha nisubiri kwanza nikamilishe mazishi ya baba yangu, ndipo nimtafute nianze kuzungumza naye. Lakini sasa kwa nini mume wake alijua kwa kujipiga risasi mwenyewe? Alikuwa anajiuliza vile maswali Mariana. Mambo mengine wala yanihusu haya. Wacha kwanza niachane nayo, mimi nijielekeze tu katika masuala yangu yanayonihusu. Alikuwa anazidi kuanza vile tu na kuelekea kwenye makazi ya baba yake walipo msiba. Dakika kama 5 tu mara baada Mariana kuondoka pale nyumbani kwa Bi Blandina, gari moja ambalo lilikuwa na rangi nyeusi likasimama nje ya nyumba ile, na wakashuka watu wawili ambao hawa walikuwa wamevalia suti nzuri kweli kweli za gharama. Walikuwa wamependeza kweli kweli watu hawa. Waligonga mlango na kisha kukaribishwa vizuri sebuleni ambako alikuwa amekaa Bi Blandina. Hakuwa anawajua kabisa vijana wale watanashati walikuwa ni akina nani. Karibu sana vijana, alikaribisha vile Blandina, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kama anawajua vijana wale. Asante sana mama, shikamoo. Marhaba vijana, karibuni sana. Asante sana mama. Walikuwa najibu vile kwa pamoja, na huku alikuwa anakaa kwenye sofa. Nimestuka kidogo kuwaoneni hapa nyumbani kwangu, mnatokea wapi? Aliuliza vile swali Bi Blandina. Mmoja kati ya wale vijana akasimama na kisha kutoka nje. Alisimama mlangoni na kisha yule aliyebaki ndani alitoa bastora. Bi Blandina alianza kutetemeka kweli kweli kwa sababu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa anatamani hata kupiga kelele kuomba msaada, lakini midomo haikuwa na nguvu kabisa. Alikuwa anahisi sauti yake ilikuwa haitoki. Mama, tafadhali tulia hapo hapo na usijaribu kabisa hata kupiga kelele. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa. Kwa nini nyinyi ni akina nani? Alikuwa anauliza vile swali Blandina, na huku alikuwa anatetemeka. Usijali kabisa mama, sisi sio watu wabaya na hatuna tatizo kabisa na wewe. Tumekuja hapa kwako, tunahitaji kujua jambo moja tu, na nakuomba sana mama utueleze ukweli ili kusudi tukuache ukiwa salama. Alikuwa anazungumza vile yule jamaa. Lakini jamani, mimi sina kitu chochote kile cha kueleza, sina pesa. Kwa hivyo naombeni vijana wangu, hatuna shida na wewe mama. Sisi kile ambacho tunahitaji ni kwamba tunahitaji kujua jambo moja tu. Mariana amekuja hapa kufuata kitu gani kwako? Mariana? Bi Blandina aliuliza vile kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Ndiyo, Mariana alikuja kufuata kitu gani hapa? Mariana? Bi Blandina alikuwa na babaika tu.
Mama, usitupotezee muda sawa. Tueleze ukweli, Mariana alikuja kufuata kitu gani hapa nyumbani kwako? Aliuliza vile swali tena huyu jamaa. Mariana alikuja kunipatia taarifa za msiba wa baba yake. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wao wa ndani kwa miaka mingi sana. Na hata baba yake Dr. Alfredo Kitwe alipokuwa rais bado nilikuwa naendelea kuwa mtumishi wao wa ndani. Kwa sasa mimi naumwa, nasumbuliwa na miguu na siwezi kabisa kwenda msibani kwake. Kwa hivyo Mariana alikuwa amekuja hapa kunieleza kwamba atanitumia gari lije kunichukua kunipeleka kwenye mazishi ya baba yake. Na kabla hajaondoka ameniachia pesa hizo hapo mezani kwa ajili ya matumizi. Ni hilo tu vijana lililomleta Mariana hapa nyumbani kwangu, hakuna jambo jingine. Alikuwa anazungumza vile Bi Brandina na kisha aliendelea tu kutetemeka kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kuelekezwa bastora katika maisha yake yote. Una uhakika kwamba hicho ndicho ambacho umezungumza na Mariana? Sisi tunajua vizuri kabisa kwamba kilichomleta Mariana hapa nyumbani kwako ni kitu gani. Na kuomba kwa mara ya pili tena tueleze ni kitu gani ambacho kilimleta Mariana hapa. Aliuliza vile yule kijana kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya ukali kidogo. Lakini vijana wangu, mimi nimekwisha waeleza kila kitu kuhusu ni kitu gani ambacho Mariana amekifuata hapa nyumbani. Kilichomleta Mariana hapa nyumbani kwangu ni hicho tu ambacho nimewaelezeni na hakuna kitu kingine. Siwezi kabisa kuwaficha. Kama kungekuwa na kingine kilichomleta hapa ningekuwa nimeshazungumza. Alikuwa anazungumza vile Bi Brandina. Yule jamaa akamtazama Brandina kwa macho makali sana na kuzungumza. Naona kabisa kwamba nazungumza uongo. Sasa nitahesabia kuanzia 1 mpaka 3. Na kama hutaweza kutueleza kweli basi nafumua kichwa chako kwa risasi sasa hivi hapa. 1. Alizungumza vile yule jamaa kwa sauti ya ukali na kisha kuanza kuhesabia. Tafadhali sana. 2. 3. Nawaeleza jamani, nawaeleza. Alizungumza vile Bi Brandina. Tueleze haraka haraka, Mariana amekuja kufuata kitu gani hapa nyumbani kwako? Mariana alikuja hapa kumuulizia mmoja kati ya marafiki wa baba yake ambaye anaitwa Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi? Aliuliza vile huyu jamaa. Ndio. Mariana hamfahamu kabisa Matayo Mulumbi. Na ndio maana kanifuata hapa nyumbani kwa ajili ya kuniuliza, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuwa nikiwakaribisha sana wageni wa familia ya Rais Alfredo Kitwe. Unataka kusema kwamba wewe unajua mahali alipo Matayo Mulumbi ni wapi ama? Hapana, mimi sifahamu kabisa mahali alipo Matayo Mulumbi ni wapi. Lakini tu nilichofanya nimemwelekeza kwa mtu ambaye anaweza kumsaidia kufahamu alipo Matayo ni wapi. Ni nani ambaye anafahamu mahali alipo Matayo Mulumbi? Ni mke wa aliyekuwa mkuu wa magereza aliyejua kwa kujipiga risasi hivi majuzi tu. Ninamjua kwa jina moja tu kwamba anaitwa Stella. Anazungumza ukweli sio? Aliuliza vile jamaa mwingine ambaye huyu alikuwa amesimama mlangoni nje. Ya, nafikiri anazungumza ukweli, alijibu vile jamaa mwingine ambaye alikuwa ndani. So, unasubiri kitu gani? Malizi haraka tuondoke, alizungumza vile yule jamaa wa nje, na bila kupoteza hata sekunde moja yule jamaa ambaye alikuwa ndani akaizinga bastora yake ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti na kuacha risasi mfululizo ambazo hizi ziliondosha kabisa uhai wa Bi Blandina Msibi na kuanguka kwenye sofa. Yule jamaa alificha bastora yake kwenye koti na kisha alitoka, na kwa haraka haraka walielekea nje katika gari lao na kuondoka kwa kasi. Cecilia, msichana ambaye anaishi na Bi Blandina, alikuwa anarejea kutokea dukani ambako alikuwa amekwenda kuwanunulia wageni wale vinywaji. Alistuka kweli kweli mara baada ya kuwakuta walikuwa wanatoka mbio na kuingia kwenye gari lao na kuondoka kwa kasi. Alitembea haraka haraka na kuingia ndani, ndipo sasa alipokutana na kitu ambacho hakuwa ametegemea kabisa. Bosi wake Bi Blandina Msibi alikuwa amelala juu ya sofa, alikuwa anavuja damu sehemu mbalimbali za mwili wake na kichwani alikuwa na mashimo mawili ya risasi. Cecilia alimtikisa bosi wake na huku alikuwa anamuita, lakini bado Bi Blandina hakuonekana kabisa kuwa hai. Cecilia alionekana kuchanganyikiwa na kuanza kupiga kelele kuita majirani, lakini ghafla alikumbuka kumpigia simu Mariana. Upande wa pili, Mariana wakati bado yuko barabarani anaendelea tu na safari ya kuelekea kwenye makazi ya baba yake, mara simu yake ilianza kuita.
Alichukua na kisha kutazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni Cecilia ambaye huyo ndiye alikuwa anaishi na Bi Blandina. Kwa kutumia mkono wake wa kushoto akapokea simu ile. Halo Cecilia, vipi? Alizungumza vile Mariana. Dada Mariana. Alikuwa anazungumza vile Cecilia na huku alikuwa analia. Cecilia, vipi, kuna kitu gani, mbona unazungumza na huku unalia? Aliuliza vile swali Mariana na kuanza kuingiwa na wasiwasi pale pale. Dada Mariana, mama ameuawa huko. Unasemaje? Mariana alishtuka kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Cecilia, hebu tulia kwanza unieleze vizuri kitu gani ambacho kimetokea. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Dada Mariana, alikuwa anazungumza vile Cecilia na huku alikuwa anaendelea kulia. Ikamlazimu sasa Mariana kuegesha gari pembeni ya barabara. Cecilia, tafadhali sana naomba utulie na unieleze hasa ni kitu gani ambacho kimetokea, sawa? Aliuliza vile Mariana akiwa anahisi mikono yake ilikuwa inamtetemeka. Wamekuja watu wawili. Mimi nikaenda dukani kwa ajili ya kuwanunulia vinywaji. Nilipokuwa narejea nyumbani nikaona walikuwa wanaingia kwenye gari lao haraka na kuondoka kwa kasi. Mara baada ya mimi kuingia ndani sasa nikamkuta mama amelala kwenye sofa na vuja damu. Nimemtikisa mara kadhaa lakini hafumbui kabisa hata jicho. Dada, kusema kweli kabisa nimechanganyikiwa, sielewi kabisa nifanye kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Cecilia. Cecilia anakuja hapo sasa hivi, sawa? Alizungumza vile Mariana na kisha kukata simu. Stella lazima atakuwa kwenye hatari kubwa sana pia. Lazima nihakikishe kwamba namuokoa. Alikuwa anawaza vile Mariana mara baada kukata simu ile. Nilifanya makosa makubwa sana kwenda kwa Bi Blandina bila kuchukua tahadhari na huku nikiwa najua kabisa kwamba nafuatiliwa. Nilipotoka tu nao ndio wakaingia. Na nina imani kwamba alikuwa anahitaji kujua nilichokwenda kufanya pale kwa Bi Blandina ni kitu gani. Na kama wamefanikiwa kumuua Blandina, basi naamini kabisa kwamba hata Stella naye atakuwa katika hatari kubwa sana. Na lazima nimsaidie, kwa sababu huyu pekee ndiye ambaye anaweza kunisaidia mimi kumpata ama kujua mahali ambapo Matayo Mulumbi ni wapi. Na kama nikimkosa tu Stella, basi sijui kabisa nitafanya kitu gani tena kuweza kumpata mtu muhimu kama Matayo. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Mariana, na kisha aliwasha taa ya kulia akakata kona kuingia kwenye jengo la ghorofa 6 ambalo hili lilikuwa na bango kubwa kwa juu likiwa limeandikwa Shopping Mall. Akachukua pochi yake na kisha aliweka bastora, akashuka na kwa haraka alitembea kuelekea ndani ya mall hiyo. Najua kabisa kwamba atakuwa ananifuatilia japo amejificha, lakini siwezi tena kuwapatia nafasi. Alikuwa anazidi kuanza pale tu Mariana, na huku alikuwa anatembea haraka haraka kuingia ndani moja kwa moja akaelekea kwenye lifti. Alipanda na kushuka kwenye ghorofa ya 4. Alitembea kwa haraka haraka na kwa tahadhari kubwa sana mpaka kwenye duka moja kubwa ambalo hili lilikuwa linauza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na dini ya Kiislamu. Aliingia katika duka hilo na kisha kumkuta mwanamama mmoja mnene ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu. Akamsalimia na kisha kumweleza shida yake kwamba ilikuwa ni kupata vazi refu lenye kufunika mwili wote na kuacha macho peke yake. Akaingizwa chumbani na kuvishwa vazi hilo ambalo alikuwa anahitaji. Hakupoteza muda Mariana akalipa pesa na kisha kuondoka zake. Alishuka chini na akatoka ndani ya jengo hilo na kuelekea mahali ambako zinaegeshwa taksi. Akaingia katika moja kati ya taksi na kumtaka dereva ampeleke sehemu fulani. Hapa sasa naamini kabisa kwamba nimewaweza hawa. Watasubiri hapa mpaka giza litaingia bila kuniona. Sasa ni zoezi la kuhakikisha namsaidia Stella kwanza, kwa sababu hisia zangu zinanituma kwamba lazima Blandina aliwaeleza kuhusu Stella, na kama aliwaeleza basi Stella maisha yake lazima yatakuwa hatarini. Alikuwa anawaza vile Mariana na kisha kumwomba dereva taksi aongeze mwendo zaidi kusudi wawahi kufika mahali ambako alikuwa anamtaka ampeleke. Na huku upande wa pili katika makazi ya aliyekuwa mkuu wa jeshi la magereza nchini Dr. Isaac Mchana, ambaye huyu alikuwa amejiua kwa kujipiga risasi siku mbili tatu zilizopita. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli katika nyumba hiyo. Magari yalikuwa yametengewa sehemu maalum ya wazi kwa ajili ya kuegeshwa kutokana na wingi wake.
Taksi ambayo alikuwa amepanda Mariana iliwasili katika eneo hilo la msiba. Alishuka na kumtaka dereva amsubirie pale pale kusudi aweze kuingia ndani. Kuna watu wengi sana hapa msibani, lakini sijali, lazima nimuone Stella kwa haraka sana. Alikuwa anawaza vile Mariana na kisha kupiga hatua kuelekea ndani. Kulikuwa na mahema kadhaa yalikuwa yamejengwa kwa ajili ya waombolezaji. Mariana aliongoza moja kwa moja katika mlango mkuu wa kuingilia ndani, na kabla hajaingia alipishana na akina mama zaidi ya sita ambao hawa walikuwa wanatoka ndani wakiwa wamejitanda mavazi meupe vyema kabisa. Walipotoka naye aliingia ndani ambako kulikuwa na akina mama wengine wengi walikuwa wamekaa sebuleni ambako kulikuwa kumetandikwa mkeka. Alipiga macho haraka haraka huku na kule na kisha kumwona mama mmoja ambaye huyo alikuwa amevaa mavazi ambayo alikuwa anaonekana kama ni sare maalum kwa waombolezaji akina mama. Akamsalimia na kisha kumuuliza aliko mke wa marehemu ni wapi. Mama John, nimemwona ametoka hapa muda sio mrefu, kuna watu wamekuja kumchukua. Kuna mambo fulani anatakiwa kuyamaliza wizarani kule kabla ya kusafirisha mwili wa marehemu kwenda Mbeya kwa mazishi. Alizungumza pale huyu mama, na Mariana akamshukuru na kutoka mbio akapiga hatua ndefu kuelekea nje katika maegesho ya magari. Mungu wangu, nimeshachelewa tayari. Hatari wameshamchukua. Natakiwa kufanya kila ambalo naweza kuhakikisha kwamba nampata Stella kwa gharama zozote zile. Alikuwa anawaza vile Mariana, na alipokaribia katika eneo la maegesho ya magari aliona wale akina mama waliopishana nao mlangoni walikuwa wanaingia katika gari moja jeusi. Alifanya haraka haraka na kisha alisogea mpaka kwenye ile taksi ambayo walikuwa wamekodisha, ambayo dereva wake alikuwa kwenye gari na msubiria yeye. Akamwelekeza kulifuata ile gari jeusi ambalo walikuwa wamepanda wale akina mama. Shangazi, kwani unataka kufanya fumanizi ama? Aliuliza pale swali dereva taksi. Ni kwa nini unauliza swali kama hilo? Anauliza hivyo kwa sababu nimekuona tu namna ulivyo na wasiwasi. Hata hilo vazi ambalo umelivaa inaonyesha wazi kabisa kwamba umevaa kwa sababu maalum. Lakini usijali kabisa, kama kuna mpango wa fumanizi mimi nitakusaidia, kwa sababu wanaume wengi siku hizi wamekuwa na tabia chafu sana kwa wake zao. Alikuwa anazungumza pale huyu dereva na Mariana alitabasamu. Hakikisha ulipoteze kabisa hilo gari mbele yako, alizungumza pale Mariana. Naona kama kuna gari mbili hapa zinafuatana. Hakikisha zote mbili huzipotezi. Wafuate kwa uangalifu mkubwa sana, wasigundue kabisa kama unawafuata, alizungumza pale Mariana. Dereva wa gari hilo ambalo Mariana alikuwa amepanda alifanya kazi yake vizuri kwa umahiri mkubwa sana kuzifuata zile gari mbili, na mara akapunguza mwendo alipoingia katika mtaa fulani ambao huo haukuwa na pilika pilika nyingi. Na mbona umesimama tena vipi? Mariana akamuuliza pale huyu dereva. Anaona zile gari zinapunguza mwendo, inawezekana wanataka kusimama labda pengine, alizungumza pale dereva, na zile gari mbili zikasimama katikati ya nyumba moja ambayo hii ilikuwa imezungushiwa ukuta wa rangi nyeupe na kulikuwa na geti ambalo lilikuwa na rangi nyeusi pia. Geti likafunguliwa na gari zile zote mbili zikaingia mpaka ndani ya nyumba ile. Safari yao wanaona kabisa kwamba ndio ilikuwa naishi hapa. Ni kitu gani sasa kinafuata hapa shangazi? Nikutafutie timu ya kufanya fumanizi ama namna gani? Alikuwa anauliza pale swali dereva. Twende taratibu, alizungumza pale Mariana, na kisha huyu dereva aliendesha gari taratibu mpaka walipoipita ile nyumba. Mariana ambaye alikuwa upande wa kushoto akaichunguza vizuri ile nyumba, na mara baada ya mita kadhaa akamwelekeza dereva asimamishe gari pembeni ya barabara. Gari lako lina thamani ya shilingi ngapi ile? Aliuliza pale Mariana swali na kumshtua kweli kweli ule dereva. Unauliza thamani ya gari langu? Dereva aliuliza pale swali. Ndio, nauliza kwamba gari lako lina thamani ya kiasi gani? Kwa nini unataka kujua thamani ya gari langu? Aliuliza pale swali dereva huyo kwa sura ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi na huku alikuwa anashika kitasa cha mlango. Usiogope tafadhali. Nimekuuliza kwa nia nzuri tu. Thamani ya gari lako ni shilingi ngapi? Aliuliza vile tena swali Mariana, na huyu dereva alibaki kimya tu akiwa anamshangaa. Alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli, na mawazo yake yalilenga katika kuporwa gari lake. Wacha kwanza nakupatia karatasi ambayo nilitumia kununulia hili gari, Alizungumza pale huyu dereva na kisha kupeleka mkono wake kwenye drawer ya gari. Akafungua na macho ya Mariana yaliyokuwa makali kama tai, akamwona dereva yule alikuwa anashika kisu. Kwa kasi ya aina yake akaingiza mkono katika pochi yake na kutoa bastora akamnyoshia dereva. Najua vizuri kabisa kitu gani ambacho nataka ufanye, sawa? Kwa hivyo tafadhali sana usifanye hivyo hata mara moja. Mimi sio mtu mbaya kabisa kwako, wala sina nia mbaya kabisa na gari lako. Tafadhali rudisha kisu chako haraka. Alizungumza pale Mariana kwa sauti ya ukali, na taratibu huyu dereva akarejesha kile kisu ambacho alikuwa amekishika na kunyosha mkono juu. Tafadhali sana naomba usiniue. Na kama unahitaji gari langu basi nakuachia tu uondoke nalo, lakini naomba niache niende zangu. Alikuwa anazungumza pale huyu dereva kwa woga mara baada ya kuonyeshwa bastora. Kuanzia sasa utafuata maelekezo yangu yale ambayo nitakuwa nakupatia, sawa? Alizungumza pale Mariana. Dada, mimi niko tayari kabisa kukuachia gari langu na kila kitu ambacho niko nacho. Niko na pesa hapa zaidi ya 800,000, zote chukua pamoja na gari, lakini naomba usiniue. Nina mke pamoja na watoto wadogo wananitegemea sana mimi. Naomba chukua tu gari langu na kila kitu, niachie tu roho yangu. Alikuwa anazidi kubwabwaja vile dereva huyo. Hapa naona kabisa kwamba muda unazidi kwenda, na huyu jamaa kama nisipowahi kumdhibiti ataendelea tu kunipotezea muda wangu zaidi. Alikuwa anawaza vile Mariana. Kufumba na kufumbua akampiga yule jamaa pigo kali kichwani na kisha kuanguka kwenye kiti pale pale. Mariana akashuka kwenye gari na kisha kwenda kufungua upande wa injini, na kisha alifungua sehemu ya nyuma na kukuta akiba ya mafuta ya petroli. Aliyachukua na kisha kwenda kumimina sehemu ya mbele ya gari. Akaingia tena ndani ya gari na kisha kumsachi yule jamaa, akamkuta na kiberiti. Alikichukua na kisha kuwasha njiti moja na kuitupia sehemu ya mbele ya gari kwenye injini, na gari likaanza kuwaka moto. Mariana alianza kupiga makelele na huku alikuwa anaomba msaada, na haraka haraka akamtoa yule jamaa garini na kumvuta mpaka pembeni ya barabara na kumlaza. Moto ulianza kupamba na moshi mwingi ukatokea. Mariana alikwenda kwenye geti la nyumba ile zile mwingia zile gari mbili na kisha kugonga geti kwa nguvu. Mara baada ya sekunde chache mlango mdogo wa geti ulifunguliwa. Akatokea jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amevalia shati jeupe na tai ya rangi ya bluu. Alikuwa amekunja sura mara baada ya kuliona gari lilikuwa linateketea. Nilikuwa naomba msaada kakangu, gari langu lina... Alikuwa anazungumza vile Mariana kwa pupa, na kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza, yule jamaa akaingia ndani pale pale na kisha kuwajulisha wenzake kwamba huku nje kulikuwa na gari ambalo lilikuwa linaungua. Wakatoka watu wanne wakiwa wanakimbia na huku walikuwa na mitungi midogo ya kuzimia moto. Walielekea katika ile gari ambalo lilikuwa linaungua. Hicho ndicho alichokuwa anatafuta Mariana kwa muda wote. Kwa haraka haraka mara baada kuona watu walikuwa wametoka ndani, yeye akaingia ndani ya nyumba ile. Mle ndani gari mbili zilikuwa zimeegeshwa mbele ya nyumba moja iliyokuwa na rangi nyeupe. Kwa tahadhari akaelekea kwenye mlango wa mbele wa nyumba ile ambao ulikuwa wazi. Alijaribu kuchungulia ndani kupitia dirishani, lakini aliona kwamba hakuna mtu yoyote sebuleni. Alichomoa bastora yake katika pochi na kisha kuingia sebuleni. Akiwa katika tahadhari kubwa, alitoka pale sebuleni na kisha kuanza kunyata kuelekea vyumbani. Hii nyumba kwa nje mbona inaonekana kama ni nyumba ya makazi tu ya kawaida, lakini kwa ndani inaonekana kwamba imejengwa kwa shughuli maalum. Haionyeshi kabisa kama kuna mtu anaishi humo ndani, bali wanatumia tu kwa shughuli zao hasa za kutesia watu. Alikuwa anawaza pale tu Mariana wakati anakaribia chumba cha kwanza. Hakikuwa kimefungwa chumba hicho. Alinyonga kitasa na mlango ukafunguka. Akaingia kwa tahadhari kubwa kwelikweli, lakini hakukuwa na mtu. Alikwenda kwenye chumba cha mbele yake na kisha kunyonga kitasa, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Alipotaka kunyanyua mguu wake kwa ajili ya kuelekea kwenye chumba ambacho kilikuwa kinafuata, akasikia sauti kama za mguno ya mtu hivi. Akasita na kusimama kwa sekunde chache kusikilizia. Kutoka katika pochi yake alitoa funguo tatu za bandia na haraka haraka alijaribisha zote kwenye kile kitasa, lakini bado zikagoma kabisa kufungua. Alipandisha juu nguo yake ndefu ambayo alikuwa amevaa na kwa nguvu akarukia teke pale kwenye mlango na mlango ukafunguka. Akajirusha na kutoa ndani ya chumba kile na kubastora ilikuwa mkononi tayari kwa ajili ya kukabiliana na mtu yoyote. Ndani ya chumba kile aliwakuta akina mama watatu walikuwa wamefungwa mikono kwa nyuma kwenye viti na midomo yao ilikuwa imebandikwa na gundi kusudi wasiweze kabisa kupiga kelele.
Haraka haraka Mariana akamfuata mmoja na kumbandua gundi iliyobanuka mdomoni. Jamani, msituue tafadhali, tafadhali tuacheni tuondoke zetu. Kama mnahitaji pesa kutokea kwetu basi tutawapatia. Yule mama alikuwa anazungumza vile na huku mwili wake alikuwa anamtetemeka kwa uoga kweli kweli. Shh, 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 shh. Alizungumza vile Mariana na huku alikuwa anamuonyesha yule mama ishara kae kimya. Haraka haraka alitoa kesi kidogo na kisha kuzikata kamba ambazo alikuwa amefungwa mikononi. Mke wa marehemu hapa ni nani kati yenu? Aliuliza vile swali Mariana. Wamemchukua na sisi wakatufungia humo ndani, hatujui kabisa watakuwa wamempeleka wapi, alizungumza vile yule mama. Endelea sasa kuwafunga wenzako hapa, alafu msitoke ndani ya chumba hiki sawa, mpaka nitakapokuja mwenyewe, alizungumza vile Mariana na kisha kutoka ndani ya kile chumba. Wakati anatoka, mlango wa chumba kimoja ulifunguliwa na akatokea mwanamke mmoja akiwa na bastora mkononi, na Mariana akaruka kurejea ndani ya kile chumba. Yule mwanamke tayari alikuwa amekwisha muona na kuachia risasi kadhaa kuelekea kwenye mlango wa kile chumba, lakini tayari Mariana alikuwa amekwisha rukia ndani na risasi zile zilimkosa, na kisha kwa kasi ya umeme akajitokeza na kuachia risasi kutokea kwenye bastora yake ambazo zilikwenda kumpata vyema kabisa yule mwanamke kifuani na kuanguka chini. Mariana alitoka mle chumbani na kumfuata yule mwanamke ambaye alikuwa ameanguka pale chini, ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa na uhai tena. Akachukua bastora yake na kisha kutembea kwa tahadhari kuelekea kwenye chumba ambacho yule mwanamke alikuwa ametoka. Alipokaribia chumbani hapo, mlango ulifunguliwa na akatokea mwanamke mwingine ambaye huyu alipomuona Mariana akiwa na bastora, haraka haraka aligeuka na kisha kuacha risasi kadhaa. Mariana naye aliachia risasi kadhaa ambazo hizi zilimpata vyema kabisa wale mwanamke na kisha kuanguka chini. Akamfuata kwa tahadhari na kisha kumchunguza. Alikuwa katika sekunde zake za mwisho kabisa za kutokwa na uhai wake. Haraka haraka aliingia ndani ya kile chumba na kisha kumkuta mwanamke mmoja alikuwa amefungwa katika kiti na huku alikuwa anavuja damu. Alikuwa amepigwa risasi mwanamke huyu. Kwa mavazi ambayo alikuwa amevaa, mara moja Mariana alitambua kabisa kwamba huyu mama ndiye alikuwa ni Stella mwenyewe. Alimfuata pale kwenye kiti na kisha kumtikisa. Stella, Stella, alikuwa anaita vile Mariana, na yule mama alifumbua macho. Stella, mimi hapa naitwa Mariana, mtoto wa Rais Alfredo Kitwe. Naomba nieleze tafadhali alipo Matayo Mulumbi ni wapi? Alikuwa anazungumza vile Mariana, na tayari damu zilikuwa zinamtoka Stella mdomoni. Waziri Salvatore August. Alikuwa anazungumza vile Stella kwa tabu kweli kweli, na huku alikuwa anavuta hewa kwa tabu. Unamaanisha kwamba Waziri Salvatore Augustine? Aliuliza vile Mariana, lakini Stella kumjibu kitu. Oh Mungu wangu, hawa mashetani wameshamuua tayari huyu mama ambaye nilikuwa nategemea kabisa kupata mambo mengi kuhusiana na Matayo Mulumbi kutokea kwake. Alikuwa anawaza vile tu Mariana, na kisha alimtazama tena Stella. Hakuonyesha kabisa kwamba alikuwa na tumaini la kupona. Hakuwa na la kufanya tena mle chumbani. Alitoka kwa haraka haraka na kisha kuwafuata wale akina mama watatu ambao walikuwa wamewacha kule chumbani. Twendeni tuondoke sasa jamani, alizungumza vile Mariana. Na mama John yuko wapi kwani? Twendeni tuondoke hapa haraka sana kabla wale jamaa hawajarudi hapa na kuwa weni nyote hapa kama walivyomuua Stella, alizungumza vile Mariana na kuwashtua kweli kweli wale akina mama. Unamaanisha kwamba Stella amekufa? Aliuliza vile swali mmoja wao. Sina haja ya kurudia tena kitu ambacho nimezungumza. Kama kuna mtu yoyote anayetaka kupoteza uhai wake basi abaki humo ndani, alizungumza vile Mariana na kisha kuanza kupiga hatua kutoka mle ndani. Wale akina mama walibaki mle ndani wakiwa wanalia tu wenyewe. Mariana hakuwajali kabisa. Aliondoka na huku alikuwa anatembea kwa tahadhari kubwa kweli kweli kuelekea nje. Kulikuwa na umati mkubwa kweli kweli wa watu ambao walikuwa wamekuja kushuhudia gari lile likiwa linaungua. Akajichanganya katikati ya umati ule mkubwa wa watu na kisha kutoweka. Alitokea mtaa wa pili ambako alikodisha taksi na kumwelekeza dereva ampeleke Usangi kwetu shopping mall. Nimefanya uzembe mkubwa sana mpaka Stella ameuawa, kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kumwokoa.
Inaniuma sana kwa namna vile ambavyo amemuua yule mama bila kosa lolote ile. Lakini nitahakikisha namlipia kisasi kwa gharama zozote zile. Alikuwa anawaza vile tu Mariana na kwa machozi alikuwa anamlenga kwa mbali machoni. Na wale akina mama wengine inawezekana kabisa na wakauawa mara baada wale jamaa kurejea na kukuta kilichotokea mle ndani. Alafu kuna wale dereva taxi ambaye nilichoma gari lake pia. Alinielekeza mahali ambako anaishi. Mtahakikisha anapata gari jipya haraka iwezekanavyo. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Mariana. Taksi ambayo alikuwa amekodi ilimfikisha Usangi Shopping Mall. Alishuka na kisha kuingia ndani na kwenda chooni. Haraka haraka alivua yale mavazi ambayo alikuwa amevaa na kumfunika mwili wote na kuacha macho peke yake. Aliyaweka katika mkoba wake na kubakiwa na mavazi yale ya awali. Alitoka mle chooni na kisha kushuka na kuelekea kwenye gari lake. Akaliwasha na kuondoka kuelekea katika msiba wa babake Dr. Alfredo. Alipofika msibani, alifuata mzee mmoja ambaye huyu alishawahi kuwa waziri wakati wa uongozi wa baba yake. Akamwomba amtafutie namba ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Salvatore Augustine. Tukielekea sasa huko Arusha, Tanzania, Salha alirejea akiwa na chupa tatu za mvinyo mkali kwa ajili ya Jeff. Hivyo ni kwa sababu yako tu nimevunja mwiko wangu wa kutoingiza pombe katika nyumba yangu, alizungumza pale Salha. Usijali kabisa Salha, ni mara moja tu basi, alizungumza pale Dastani na kuishika moja kati ya chupa na kisha kuitazama na kutabasamu. Hii ni pombe kali sana, hii inaweza kumfaa kwa sababu anaonekana kwamba ni mtu anayependa sana pombe, alizungumza pale Dastani. Ivan, nafikiri kwamba Salvatore atakuwa amefanya jambo sahihi kumkaribisha huyu jamaa hapa kwetu. We hauhisi kabisa kwamba huyu anaweza kuwa ni mtego pengine? Hao jamaa wanaweza wakajifanya wako upande wetu ili kusudi waweze kutufahamu sisi na kina nani na ni kitu gani ambacho tunakifanya. Kwa hivyo tunapaswa kuwa makini sana na huyu jamaa, alizungumza pale Sala. Na ndio maana nikakuomba ulete huu mvinyo ili kusudi niweze kuzungumza naye akiwa ameelewa na kufahamu nia yake hasa ni kitu gani. Kwa sababu hata mimi hainiingi akilini kabisa kwamba ni kwa nini awamalize wenzake wote ambao walikuwa anawapa Arusha, alizungumza pale Dastani. Uko sahihi kabisa Dastani. Tusimwamini kabisa huyu jamaa mpaka hapo tutakapopata maelezo yake na kutokea kwa Salvatore ambaye ndiye ameamuru huyu jamaa aje hapa kwetu, na amesema kwamba tuhakikishe anakuwa salama bila kutoa maelezo yoyote ya kina kwa nini awe na sisi na ni kwa nini tumlinde pia. Alikuwa anazungumza pale Sala. Usijali kabisa juu ya hilo Sala. Mimi nitatafuta ukweli wote juu ya huyu jamaa, ni nani na nia yake ni ipi pia, alizungumza pale Dastani kisha kuchukua chupa mbili za mvinyo na kwenda katika chumba alimo Jeff. Aligonga mlango wa Jeff. Halo Jeff, vipi, naweza kuingia ndani? Aliuliza pale Dastani. Ingia tu, hakuna shida, alizungumza pale Jeff kutoka upande wa ndani wa mlango. Dastani alinyonga kitasa na kisha kufunga mlango na kuingia mpaka ndani. Sasa bwana Jeff, nimekuletea mvinyo kama ambavyo ulikuwa umeomba, alizungumza pale Dastani, na Jeff aliinuka pale kitandani haraka haraka. Wow, umefanya jambo jema sana brother. Nashukuru sana kusema kweli, alizungumza pale Jeff, na huku alikuwa na furaha kubwa kweli kweli na kuzipokea zile chupa za pombe. Nimewapenda kweli kweli yani nyinyi jamaa. Ni wakarimu sana nyinyi. Nashukuru sana. Sasa akili yangu naamini kwamba itakaa sawa, alizungumza pale Jeff, na huku alikuwa anafungua chupa ya kwanza na kuanza kugukumia mvinyo ule bila kupumzika. Aliposhusha chupa chini, nusu ya mvinyo ule wote ulikuwa umekwisha. Du, kwa kweli huu ndio mvinyo sasa. Nashukuru sana ndugu yangu, alizungumza pale Jeff. Usijali kabisa Jeff, wewe ni mgeni wetu hapa nyumbani, kwa hivyo lazima tukujali kama ambavyo tumeelekezwa. By the way, nafikiri sasa ni wakati mzuri wa kufahamiana eh? Alikuwa anazungumza pale Dastani. Nafikiri hivyo kidogo ambavyo najua kuhusu mimi ndio inatosha hivyo hivyo, alizungumza pale Jeff na kunywa tena mvinyo. Jeff, sasa hivi uko kwenye mikono yetu sisi.
Na kwa sasa sisi ndio ambao tumebeba dhamana ya usalama wako wewe na maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri kama tukatumia muda huu kuweza kufahamiana na tukufahamu wewe ni akina nani na wewe ujue sisi ni akina nani pia. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Unatumia mvinyo? Aliuliza pale swali Jeff. Natumia ndio, lakini kwa sasa siwezi kunywa, natumia dawa. Alizungumza pale Dastani. Ni kitu gani kilitokea? Aliuliza pale swali Jeff. Nilipata ajali kidogo tu na nikapata majeraha begani. Pole sana. Alizungumza vile Jeff na kisha kunywa tena mvinyo. Chupa ilikuwa imekaribia kumalizika kabisa. Alitoa sigara na kisha kuiwasha na kuvuta mkupuo mmoja mrefu na kutoa moshi mwingi. Na huyu mwanamke ambaye wanaishi naye humo ndani anaitwa nani? Aliuliza pale swali Jeff. Anaitwa Salha. Ni mke wako au? Hapana, sio mke wangu Jeff. Ni rafiki yangu tu na tunafanya kazi naye pamoja. Vipi, umempenda ama? Aliuliza pale swali Dastani na Jeff akaangua kicheko na kisha alizungumza. Ni kweli kabisa ni mzuri sana, lakini hakuna mwanamume yeyote ambaye anaweza kumpenda mwanamke kama yeye. Ni kwa nini unasema kama hivyo? Aliuliza pale swali Dastani na Jeff alicheka tena na kisha alizungumza. Nimekutana na wanawake wengi wenye uzuri kama wake, lakini sijawahi kabisa kukuta mwanamke ana tabia kama zake. Alizungumza pale Jeff. Kwani Salha ako na tabia gani? Wewe uko naye karibu kwa muda mrefu, kwa hivyo na imani kabisa kwamba utakuwa unamjua vizuri zaidi yangu mimi. Hakuna mwanamume yeyote ambaye anaweza kuvumilia tabia kama zile. Alikuwa anajibu vile maswali Jeff na Dastani alishika kidogo. Nafikiri ni kwa sababu hujamzoea tu, na kama ukipata nafasi ya kukaa naye kwa muda mrefu kumjua vizuri, basi utajua kwamba ni mtu mzuri tofauti na hivyo ambavyo nafikiria. Hata mimi pia nilipata tabu mwanzoni kumzoea, lakini mara baada ya kumzoea nikagundua kwamba ni mtu mzuri tu. Kwa hivyo utajipatia muda, jaribu kumsoma tu vizuri, fuata kile ambacho anakuelekeza. Mtakuwa ni marafiki wazuri tu, inawezekana hata mkaanzisha mahusiano. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Jeff ambaye alikuwa anaonekana kuanza kuelemewa na ule mvinyo ambao alikuwa amekunywa, akaangua kicheko kikubwa kweli kweli na kisha kuzungumza. Unamaanisha mimi ndio niwe kwenye mahusiano naye? Aliuliza pale swali Jeff na kisha kucheka tena. Kwa nini haiwezekani Jeff? Kwamba huwezi kuwa na mapenzi na Salha ama namna gani? Aliuliza pale Dastani. Sio Salha peke yake, bali mwanamke yote wale siwezi kabisa kuwa naye kwenye mahusiano. Mimi siamini kabisa katika mapenzi. Unataka useme kwamba huna kabisa mpenzi? Sina mpenzi kabisa brother, na sitegemei kabisa kuja kuwa naye. Ni kwa nini unasema hivyo? Aliuliza pale swali Dastani. Jeff alimalizia mvinyo wake waliobakia kwenye chupa na kisha alizungumza. Nilishawahi kujaribu kuingia kwenye mapenzi na mwanamke ambaye nilikuwa naye. Nilipenda kwa moyo wangu wote kusema ukweli, lakini mwisho wa siku akanifanyia kitu kibaya mno. Alikuwa anazungumza pale Jeff na kisha kutazama chini. Alikufanyia kitu gani? Dastani aliuliza pale swali. Alinisaliti. Alizungumza pale Jeff na kisha ukimya wa muda mfupi ulitanda. Ni kitu gani ambacho kilitokea mara baada ya kugundua kwamba amekusaliti? Mliachana sio? Aliuliza pale swali Dastani. Hapana, nilimuua. Alizungumza pale Jeff na kisha kutazama chini na kisha alitabasamu. Alikuwa ni mrembo sana kumzidi hata mke wa Felix Mwenda. Lakini kwa kitendo ambacho alikifanya niliamua kumtoa uhai, na kutokea hapo niliyachukia mapenzi na sijawahi tena kuingia kwenye mapenzi mpaka leo. Lakini hutakiwi kabisa kuogopa Jeff. Kilichotokea kwako mbona kinawakuta watu wengi tu kwenye zama kama hizi? Na sio wanaume tu, hata wanawake mambo kama haya yanawakuta pia. Lakini linapotokea jambo kama hilo la kusalitiwa na yule ambaye unampenda, hupaswi kabisa kukata tamaa ya kupenda tena.
Unapiga moyo konde na kuendelea kutafuta ule ambaye atakuwa ameandaliwa kwa ajili yako Jeff. Kwa hivyo inawezekana hakuwa ni mwanamke wa ndoto yako, na yule wa ndoto yako yuko njiani anakuja. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Imeshakuwa too late brother, na kwa sasa hivi hakuna chochote ambacho kinaweza kunibadilisha mtazamo wangu. Hafu eti nikaingia tena kwenye mahusiano, siwezi. Lakini bado wewe ni kijana mdogo kabisa Jeff, na unayo nafasi ya kupata mpenzi ambaye utaanzisha naye familia. No. No, sio kwangu mimi, wala sio kwa Chita yeyote ule. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Unataka kusema kwamba Chita nyinyi hamruhusiwi kabisa kuwa na wapenzi ama? Aliuliza pale swali Dastani, na kabla ya kujibu Jeff alitikisa ile chupa kama kuna mvinyo umebakia, na kisha alichukua chupa nyingine ya pili na kuifungua. Alikunywa funda kubwa na kisha alizungumza. Chita sisi haturuhusiwi kabisa kuzama kwenye mapenzi. Japokuwa wapo ambao wanaingia kwenye mapenzi kwa siri sana na Chita wenzao. Ingawa kama utabainika kwamba unafanya hivyo, basi ni kosa kubwa sana. Na kile ambacho kinawasaidia kuingia kwenye mapenzi na wenzao na kutokana na aliyekuwa mkuu wetu Noah anayekuwa kwenye mapenzi na Teddy. Kwa hivyo wengine pia wakaingia kwenye mapenzi. Ndani ya Chita wanaume tuko wengi sana, lakini wanawake wako wachache tu, hawafiki hata 10. Chita ni kazi tu, hakuna mzaha wala hakuna muda wa mapenzi. Alikuwa anazungumza pale tu bwana Jeff. Hebu subiri kwanza Jeff. Alizungumza pale Dastani, na Jeff alichukua tena chupa ya mvinyo na kunywa funda jingine, na kisha akainamisha kichwa chini. Alianza kuzidiwa na kilevi. Taratibu kwanza Jeff, pombe ipo ya kutosha tu, na kama ikimalizika hii tutakuchukulia nyingine, sawa? Alizungumza pale Dastani. Usiogope kaka, pombe mimi naimudu vizuri kabisa. Kuna jambo ambalo nahitaji kuniuliza? Aliuliza pale swali Jeff. Ndio, nilikuwa nahitaji kujua kuhusu Chita. Chita ni nini hasa kazi yenu? Aliuliza pale swali Dastani. Lakini Teddy mbona ni rafiki yenu mkubwa tu, hajawahi kueleza kuhusu Chita? Aliuliza pale swali Jeff. Ameshawahi kunieleza ndio, lakini ilikuwa ni kwa ufupi tu. Ndio maana nahitaji nifahamu kiundani zaidi kuhusu Chita kutokea kwako. Alijibu vile Dastani. Chita. Oh my God. Hata sijui naeleza vipi. Alizungumza pale Jeff na kisha kuinamisha tena kichwa chake chini. Alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Chita ni kikundi cha siri sana ambacho kinafanya kazi za kijasusi. Kinaitwa Chita 100 kwa sababu kina watu wasiozidi 100. Anapopungua Chita mmoja kwenye kundi, anaongezwa Chita mwingine haraka sana ili kusudi tuweze kutimia Chita 100. Ni kikundi kidogo tu, lakini ni hatari sana. Na Chita ni watu wenye mafunzo ya hali ya juu sana ya ujasusi. Tunafanya kazi zetu hata nje ya Tanzania vile vile. Tuko na uwezo wa kuingia katika nchi yoyote ile na kufanya jambo lolote lile ambalo tunaagizwa kulifanya. Alikuwa anazungumza pale Jeff na kisha kunyamaza kidogo. Nini hasa ni kazi yenu nyinyi kama Chita? Dastani aliuliza pale swali. Kazi yetu sisi ni kuua. Kuua? Ni kwa nini kazi yenu imekuwa ni kuua? Aliuliza pale swali Dastani. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba nchi inakwenda bila kuyumbishwa na mtu wa mataifa lolote ile. Maendeleo haya yote ambayo unayoona yanafanyika ni kwa juhudi za Chita. Na kama unavyojua kwamba kadri nchi inavyozidi kupiga hatua za kimaendeleo mbele, ndivyo pia maadui wanavyozidi kuongezeka. Wapo maadui wa ndani ya nchi na nje ya nchi pia ambao wanafanya kila ambalo wanaweza kukwamisha maendeleo. Kwa hivyo kazi yetu ni kuwatafuta na kuwaondoa haraka sana. Yoyote mwenye kuonyesha kwenda kinyume na serikali ama kupinga yale ambayo yanafanywa na serikali, basi anaondolewa haraka sana, kimya kimya kabisa. Rais Dr. Enoch ameweza kutawala na kufanya maendeleo makubwa sana bila kuwa na tatizo lolote ile.
Na ndio maana wanaona nchi inakwenda na maendeleo yanapatikana vizuri. Lakini nyuma ya maendeleo hayo wapo watu ambao hawalali usiku na mchana wakihakikisha kila mpango unaopangwa na serikali unakwenda vizuri bila kukwamishwa na mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Kwa hivyo kumbe nyinyi Chita mnafanya kazi kwa niaba ya rais ama? Dastan akauliza pale swali. Jeff alitikisa kichwa kukubali kwamba wao Chita wako kwa niaba ya rais. Tunafanya kazi kwa niaba ya rais ndio. Yeye ndiyo mkuu wa Chita. Yeye ni rais mwenye nguvu kubwa sana katika bara hili la Afrika kwa sasa. Yote ni kwa sababu ya sisi Chita. Alizungumza pale Jeff na huku alikuwa anajipiga kifuani. Kwa sasa ni faida gani hasa ambazo mnazipata nyinyi kama Chita? Aliuliza pale swali Dastan na Jeff alitabasamu. Kaka, una maswali magumu sana. Lakini kwa ufupi ni kwamba kikubwa ambacho tunapata ni kulipwa pesa nyingi ambazo zinatuwezesha kuwa na maisha mazuri. Alizungumza vile Jeff na kisha kuinamisha kichwa chake chini. Aliwaza kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Licha ya kulipa pesa nyingi, lakini bado furaha ipo upande wetu. Maisha yetu ni kama wanyama tu. Ni kwa nini unasema hivyo Jeff? Ni kama hivi ambavyo naniona kwa sasa brother. Nalipa mamilioni ya pesa lakini maisha yangu ndio kama hivi. Sina furaha kabisa katika maisha yangu. Naishia kutumia pesa zangu zote katika pombe kama hivi. Hii ndio imekuwa ni furaha yangu kwa muda mrefu. Na sikuwa nikiliona hili hapo awali mpaka Teddy aliponifumbua macho. Alikueleza kitu gani Teddy mpaka unasema kwamba alikufumbua macho? Aliuliza pale swali Dastani. Alinitaka niwaue wenzangu wote ambao nimekuja nao hapa Arusha. Mwanzo nilikataa kabisa kufanya hivyo. Ndipo sasa aliponifumbua macho kwa kunieleza ukweli wa yale yote ambayo tunayofanya ndani ya Chita. Nilipofikiria kwa kina nikagundua kwamba Teddy yuko sahihi kabisa. Ndipo nilipokubali kuwamaliza kabisa wenzangu wote ambao tulikuja nao hapa Arusha, akiwemo mkuu wetu Bwana Noah. Kusema kweli kabisa, nimefanya jambo baya sana kuwasaliti wenzangu wote na kuwaua. Hakujawahi kutokea msaliti yeyote ndani ya Chita hata mara moja. Sisi ndio watu wa kwanza kabisa kuwasaliti wenzetu na kuwaua kabisa. Kwa hivyo kwa hiki kitu ambacho nimekifanya, tumetangaza vita na rais. Chita hawataweza kabisa kukubali wenzao wauawe namna hii. Kwa hivyo lazima watajipanga na kuhakikisha wale watu waliofanya kitendo kile wanapatikana. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Usijali kabisa Jeff, uko kwenye mikono salama kabisa. Lakini pia nilikuwa nahitaji kujua kitu kimoja kutokea kwako Jeff. Ni kitu gani tena ambacho nahitaji kujua? Unajutia kitendo chako ulichokifanya cha kuwamaliza wenzako wote ambao mlikuwa nao hapa Arusha? Aliuliza pale swali Dastani. Jeff alikunywa tena funda jingine la mvinyo na kisha alizungumza. Chita is my family. Wale ni ndugu zangu kabisa na nimekuwa nao kwa miaka mingi sana. Tumefanya mambo mengi sana kwa pamoja, lakini leo wote nimewamaliza. Kwa hivyo kwa upande fulani naumia na kile ambacho nimefanya, lakini pia kwa upande mwingine sijuti kabisa kwa kile ambacho nimefanya, kwa sababu nimefanya hivi kwa ajili ya kumsaidia rafiki yangu mkubwa sana Teddy, ambaye yeye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Na kama nisingefanya hivyo basi ningemweka kwenye matatizo makubwa sana Teddy. Kwa hivyo kwa kujibu swali lako ambalo umeniuliza, ni kwamba sijutii kwa hichi ambacho nimefanya. Kwa ajili ya Teddy niko tayari kufanya jambo lolote ile. Teddy ni mtu wangu muhimu sana. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Na mara baada ya kupita hili ambalo limetokea, mipango yako ni ipi sasa bwana Jeff? Utarejea tena kwenye kundi la Chita ama namna gani? Aliuliza pale swali Dastani. Kwa sasa hivi hapa naweza kusema kwamba nasubiria tu maelekezo ya Teddy. Yeye ndiye ambaye anajua hatima yangu iko vipi. Lakini siwezi kamwe tena kurejea Chita.
Kile ambacho nafikiria kwa sasa ni namna ya kuanza maisha mapya kabisa, japo bado naiona hatari kubwa sana mbele yetu. Tumeingia katika vita kubwa sana na vita hii ni mbaya. Kuna wakati hata nikifikiria nakata tamaa kabisa kuendelea kuishi, kwa sababu najua wazi kabisa kwamba tunaweza kumalizwa muda wowote ule. Alikuwa anazungumza pale Jeff na kunywa funda kubwa la mvinyo. Dastani alimtazama na kuzungumza. Usiogope kabisa Jeff. Sisi tutakusaidia wewe pamoja na mwenzako Teddy na mtakuwa salama kabisa. Kwa hivyo nakusihi sana usijilaumu kabisa kwa hichi ambacho umefanya, kwa sababu umefanya jambo kubwa sana na jambo la kijasiri mno bwana Jeff. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Sawa. By the way, nyinyi na kina nani pia? Aliuliza pale swali Jeff na Dastani alitabasamu. Jeff, hakuna ulazima wote wa kutufahamu sisi na kina nani kwa sasa. Lakini kile ambacho naweza kukuhakikisha ni kwamba uko salama kabisa na usiwe na wasiwasi wote ule. Alizungumza pale Dastan na kisha kutaka kuinuka. Lakini nimekueleza kila kitu kuhusu mimi na hata yale mambo ambayo sikupaswa kabisa kumweleza mtu yoyote, mimi nimekueleza wewe. Nimekueleza kila kitu kuhusu Chita na sijakuficha hata kitu kimoja. Kwa hivyo sasa ni zamu yangu kuweza kujua nyinyi na kina nani pia, na mnashughulika na kitu gani? Ikawaje mpaka mkafahamiana na Teddy pia? Yote nahitaji kujua. Alikuwa anauliza pale maswali Jeff. Dastani alimtazama kwa muda na kisha alizungumza. Kwa kuwa umekuwa ni mwazi sana kwetu na umenieleza mambo mengi kuhusu wewe na kikundi chenu cha Chita, basi hata mimi nitakueleza kuhusu sisi na kina nani. Alizungumza pale Dastani. Jeff alitoa sigara yake na kisha kuwasha. Tuanze kwanza na mimi hapa. Mimi naitwa Dastani. Dastani Mwaikambile. Sura ya Jeff ilibadilika ghafla pale pale na kuonyesha mshtuko mkubwa. Hata sigara ambayo alikuwa anaivuta ikamponyoka pale pale na kuanguka chini. Dastani aliweza kuliona hilo. Alitabasamu tu. Okota tu sigara yako bwana Jeff, wala usijali. Alizungumza pale Dastani na Jeff alikanyaga ile sigara yake kwa mguu na huku alikuwa anaendelea kumtazama Dastani kwa macho makali na mshangao. Unasema kwamba wewe ni nani? Aliuliza pale Jeff. Mimi naitwa Dastani Mwaikambile. Ni mimi yule ambaye kikundi chako cha Chita mmekuwa mkinitafuta kwa uwezo wenu wote kila siku. Alizungumza pale Dastani na sura ya Jeff ikazidi kujikunja kwa hasira. Siwezi kabisa kuamini hili ambalo nasikia hapa. Yaani kwamba wewe ndiye ambao ulikuwa unanisumbua namna hii kwa siku zote hizi? Aliuliza pale swali Jeff. Mimi ndiye yule ambaye mlikuwa mnanitafuta siku zote Jeff. Alijibu vile Dastani. Inamaanisha kwamba haujafa, uko hai? Ya, sijafa. Da. Alizungumza pale Jeff na kuishia kushusha pumzi tu na kushika kiuno. Hakuiamini kabisa macho yake na hiki ambacho alikuwa anasikia pia. Jeff, sahau yote yaliyopita. Kitu cha msingi kwa sasa ni kuendelea kushirikiana na sisi ili kusudi uweze kuendelea kuwa salama wewe pamoja na mwenzako Teddy. Na Jeff aliendelea tu kumtazama kwa macho makali ambayo alikuwa amejaa hasira kweli kweli. Kwa hivyo kumbe ni kweli kabisa, si ndio manake? Aliuliza pale Jeff. Kweli kuhusiana na kitu gani tena Jeff? Ni ukweli kabisa kwamba Teddy alikusaidia wewe kutoroka, si ndio? Aliuliza pale swali Jeff, na Dastan alitikisa kichwa kukubaliana naye kwamba ilikuwa ni kweli. Mungu wangu. Alizungumza pale Jeff akionekana kwamba alikuwa amechoka na kuketi kwenye sofa. Alishika kichwa kwa mkono wake. Imekuwaje nimefanya ujinga kama huu? Nilimwamini sana yule mwanamke kwa maisha yangu yote, na nilijua kabisa kwamba watakuwa na msingizia tu, na kumbe ni kweli kabisa. Na akanituma niue kabisa marafiki zangu wote, na kumbe ni ukweli kabisa, ndio alikuwa ni msaliti. Siamini kabisa kama kweli Ted anaweza kufanya jambo kama hili, siamini.
Alikuwa anazungumza vile Jeff kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Sikiliza Jeff, alichokifanya Teddy ni kitu sahihi kabisa. Kwa hivyo hupaswi kabisa kumlaumu yeye wala kujilaumu wewe kwa kile ambacho umefanya. Nyote nyinyi wawili mmefanya jambo sahihi kabisa. Kwa sasa hutaweza kuona faida zake za kile ambacho umefanya, lakini hapo baadaye utaona matunda ya hiki ambacho umekifanya Jeff. Na kile ambacho nakuomba ni kwamba utulie tu kwa sasa, wala usijilaumu na ufuate maelekezo yetu yale ambayo tutakuwa tunakupatia. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Jeff akainua kichwa chake na kumtazama tena Dastani kwa sekunde kadhaa na kisha kuuliza swali. Wewe ni nani Dastani? Usijali kabisa Jeff, utanijua vizuri kabisa mimi ni nani. Lakini kwa sasa nakuomba uendelee kupumzika, tutazungumza tena baadaye. Na kama itahitaji jambo lolote basi tafadhali naomba unijulishe. Alizungumza pale Dastani na kisha kuinuka na kutoka mle chumbani. Hivi ni kweli kabisa ama niko ndotoni naota pengine? Alikuwa anajiuliza vile maswali Jeff mara baada ya Dastani kutoka mle chumbani. Hivi ni kweli kabisa huyo ndio Dastani mwenyewe ama ni mzimu wake? Yaani bado siamini kabisa kama kweli huyu ni Dastani. Lakini mbona amekiri kwa mdomo wake mwenyewe kwamba yeye ndiye Dastani Mwaikambile? Inawezekana ni kweli kabisa kwamba ni yeye. Ama kweli dunia imejaa maajabu makubwa sana. Huyu jamaa tumekuwa tunamuinda kwa kila namna na tumeshindwa kabisa kumpata. Lakini mara baada ya kufanya kitendo kibaya zaidi cha kuwaua wenzangu na kukisaliti kikundi ambacho nilichoapa kukitumikia mpaka kifo changu, ndipo nakutana naye na tena ni ana kwa ana. Halafu huyu ndiye ambaye anakuwa kimbilio langu na msaada wangu. Hapana, siwezi kabisa kuamini hili. Alikuwa anazidi kuanza vile tu bwana Jeff na kisha kutoa sigara nyingine katika mkebe akaiwasha na kuvuta kwa fujo kweli kweli. Teddy, nilikuamini katika maisha yangu yote Teddy, na nilikuwa tayari kufanya jambo lolote ile kwa ajili yako. Lakini kumbe wewe ni msaliti mkubwa sana Teddy. Ninamaanisha kwamba Queen alikuwa sahihi kabisa kukutilia mashaka kwamba wewe ndio msaliti. Oh my God, inamaanisha kwamba pia nilimuua Queen na hakuwa na kosa lolote lile. Na alikuwa ni sahihi kabisa kukutilia shaka kwamba wewe Teddy ni msaliti mkubwa wa kundi letu la Cheetah. Na kwa kuogopa usije ukagunduliwa, ndipo ukaniamuru nimuue kabisa Queen, na baadaye ukasema kwamba ni wao wenzangu wote ambao nilikuwa nao hapa Arusha. Mimi ni mjinga sana Teddy, na kama ningediriki kumsikiliza Queen haya yote yasingetokea na tungeweza kumkamata Dastani vizuri kabisa. Oh Teddy, kwa nini umefanya kama hivi? Ni kwa nini umediriki kuwasaliti wenzako kiasi kama hiki Teddy? Ni kwa nini ukanifanya mimi nikafanya mauaji mabaya namna kama ile wakati kumbe kweli wewe ni msaliti? Niliua wenzangu wote nikijua kwamba wana malengo mabaya na wewe. Nilikuwa naamini kabisa kwamba huwezi kufanya hicho ambacho anasema kwamba umekifanya. Lakini kumbe wao walikuwa ni kweli na wewe ni nyoka mkubwa kabisa Teddy. Wewe ni msaliti mkubwa. Alikuwa anazidi kuanza vile tu bwana Jeff na kisha kuweka chupa ya mvinyo mdomoni na kunywa kwa hasira. Teddy, lazima utalipia haya yote ambayo umenifanyia na kuambia kabisa. Sintakuacha salama Teddy. Lazima ulipe uovu huu wote ambao uliofanya kwetu. Siwezi kabisa kukusamehe kwa hili ambalo umelifanya. Nasema kwamba nitahakikisha wote, wewe pamoja na wenzako, ninaondoa roho zenu zote kikatili duniani kama ambavyo nilifanya na kuondoa roho za rafiki zangu wote kikatili. I must kill you Teddy. Lazima nikuue wewe pamoja na wenzako wote. Alikuwa anazidi kuanza vile tunakuma meno yake kwa hasira bwana Jeff. Lakini pia kabla sijafanya chochote, natakiwa kufahamu zaidi kuhusu hao jamaa wanachokifanya ni kitu gani. Natakiwa kujua mtandao wao wote uko vipi. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa sana nimeipata na lazima niitumie vizuri. Siwezi kuacha watu kama hawa hata kidogo wakiwa hai.
Ni kwa sababu ya huyu Dastan watu wetu zaidi ya 20 sasa wamekwisha uawa. Huyu ni mtu ambaye hapaswi kabisa kuachwa hai hata mara moja. Na kibaya zaidi ni kwamba juhudi zetu zote za kumkamata zinashindwa kufanikiwa kwa sababu ya Teddy, ambaye ndiye amekuwa anashirikiana naye. Na kila pale ambapo tunakuwa karibu kumkamata, Teddy amekuwa anamsaidia kama alivyomsaidia hapa Arusha. Na ni yeye ndiye ambaye alimsaidia mpaka akaweza kuvamia kule kwenye ofisi zetu na kumchukua yule rafiki yake Dr. William, na kisha kumchukua Teddy mateka ili tu kutupoteza sisi. Nimeumia sana kusema kweli kwa hiki ambacho amefanya Teddy. Ni usaliti mbaya mno, lakini mwisho wake umekaribia. Nitaendelea kujifanya mtiifu kwao kila muda na kufanya kila kitu ambacho atakuwa nielekeza nikifanya, ili tunaweze kujua mipango yao ni ipi na mtandao wao ni upi pia. Natakiwa kujiweka karibu nao ili kusudi waniamini kwamba niko upande wao, ili kusudi baadaye nipate nafasi ya kuwamaliza wote. Dastan hawezi kabisa kuniponya tena katika mikono yangu mimi. Na kama ameweza kutukimbia huko nyuma kwa msaada wa Teddy, basi safari hawezi kabisa. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Jeff. Kwa upande wake Bwana Dastan, mara baada ya kutoka kwenye chumba ambacho alikuwa Jeff, Dastan alikwenda jikoni akiwa anategemea kumkuta Salha huko jikoni, lakini hakuwepo. Alikwenda sebuleni, lakini nako alimkosa kabisa. Alikwenda moja kwa moja chumbani kwake na kisha kunyonga kitasa cha mlango na kuingia ndani. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumkuta Salha alikuwa kwenye meza ya vipodozi, alikuwa na nguo ya ndani peke yake. Mlango ulipofunguliwa ghafla, Salha akashtuka kweli kweli na kugeuka. Macho ya Dastan yakatua kifuani ambako hakukuwa na nguo yoyote ile. Dastan alihisi kama mwili wake ulikuwa umepitwa na chaji za umeme. Watu wawili wakajikuta walikuwa wanatazamana kwa sekunde chache, na kisha Dastan akawa ni kama mtu aliyeshtuka kutoka kwenye ndoto hivi. Bwana, kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu hii ya Kiapo cha Jasusi. Mimi naitwa Felix Mwenda.